Muambie wananchi wa Tarime, hawa wanatusumbua sana. Chadema wakitaka kufanya fujo mahali wanakuja kuchukua vijana kutoka Tarime wawapeleke, yani wao hawajui kupigana, wanaojua kupigana ni wa Tarime. Kwa hiyo wanawapeleka kwenda kufanya fujo, wanafanya vijana wa Tarime kuwa majeshi ya kukodisha, mercenary. Wakitaka kufanya fujo Mbeya, Tarime. Wakitaka kufanya fujo mahali, Tarime. Ndio wanakuja kurecruit hapa watu. Tunawaambia vijana wa Tarime wana mvua nzuri, wana ardhi na Tarime panalimika kwa kila kitu kinaota. Tuwasaidie vijana wa Tarime watumie ardhi na fursa zilizopo kufanya maendeleo yao na kujiletea maisha mazuri. Hapana kuzaa watoto hapa wa kwenda kufanya kazi ya fujo ya Chadema. Tena tunaambia Chadema koma kuja kuchukua vijana Tarime. Sisi sio eneo la mapambano. Vijana wetu sio mercenary wa kuchukuliwa na kukodisha kwenda kufanya fujo mahali. Tena nawaambia, na mimi ni mzee wa Tarime hapa, au sio? Sasa nasema kama mzee wa Tarime, wakome kuja Tarime kuchukua vijana.
Na sisi vijana hatutakwenda tena.
Kuna kwenda huko kufanya fujo. Wao wenyewe wanawatanguliza mbele, wanawapiga, wanapata vilema, alafu wanawarudisha Tarime. Siku wakitaka kufanya fujo wanakuja Tarime kuchukua vijana. Wenyewe hawajui kuandamana mpaka wa Tarime ndio waandamane.
Tumekoma kabisa, kama mzee umesema tumekoma kabisa. Tutaenda tena.
Sasa hapa nimesema maneno haya Nyakonga kwa sababu na mimi ni mzee wa kimila wa hapa. Ndio. Pana kufanya fujo, mnakuja mnachukua vijana wetu, mnaenda unawapa kilema, wanarudi. Na haya mambo yamefanyika siku nyingi, mimi nayajua. Na hata Waitara ndio shahidi. Sisi Tarime ukilinganisha na wilaya zingine za Tarime za mkoa wa Mara, sisi tuna fursa nyingi zaidi. Ndio. Hapa tuna madini, hapa tuna wachimbaji wadogo, na tunataka wachimbaji wadogo walindwe, wachimbe kwa amani.